Kama vile ulivyosema, mtu amekuwa na kikohozi cha muda mrefu sana, mwaka mtu anakohoa, lakini haijamuingia akilini hata kusema mwanzo acha nende nikaangaliwe hii shida nini. Twapenda sisi kutumia tangawizi, vitunguu saumu.
Tutatumia koto tuiroweke.
Ni sawa, ile haijakatazwa, lakini ukiona umetumia hizi vitu nao kwa muda mrefu na bado ile shida inaendelea pale pale, ni afadhali mtu aende akaangalie.
Naam.
Na kidogo nitatoka nje, umetaja kitu kizuri kuwa mtu ameona hii kitu kwa muda mrefu, lakini bado ameng'ang'ana pale pale. Kitu kimoja nimeona tuko nao sana tabia hii kwa watu wa mjini hapa kwetu Mombasa. Hii simu tumeona kama matatizo yote yetu yaweza kutatuliwa na hii simu. Mtu ako na shida, ni mgonjwa, anajua aweza kwenda hospitali, anaweza, lakini mtu atakupigia simu ataka hili tatizo litatuliwe kwa simu, which is wrong. Mwingine mpaka atakupigia picha hapa kwa simu na hivi nitatibiwa hivi.
Daktari niangalie na hii initokezee.
Daktari, see, it's very wrong. Na hii tabia nimeiona iko common sana hapa Mombasa. Hii ningeomba sana sana mujtama hapa Mombasa hili jambo waepuke nalo sana. Ni tofauti ukionana na yule mgonjwa, kuna vitu kadhaa unaangalia, kuna vitu kadhaa unajulia, na utaweza kupeana kutoa clinical judgment nzuri zaidi kuliko ile ya kuelezwa kwa simu na nini. Lakini maalasaf shadidi, yani nimeona ni ngumu sana kwa watu wetu wa Mombasa, kwa sababu nataka vitu haraka haraka, tuniandikie tu hii dawa nkanini, nitaka hataki ile kero la kwenda kuweka laini pale kusubiri kwa nini.
Nkanunue.
Unaona, hii ni attitude ama ni tabia takiwa tujibadilishe kama watu wa nini hapa mjtama wa Mombasa. Naam, sasa tukirudi pale katika nini, dalili za ugonjwa kama huu ukitokea, mara nyingi malasafu ugonjwa unaweza kuwa hauna symptoms yoyote, huko asymptomatic, haujionyeshi kabisa. Kitambo ukija ukijitokeza ukijionyesha ni kuwa umekuwa advanced. Wakati mwingine ugonjwa kama unakuja na kikohozi kama vile ulivyosema, kikohozi cha muda mrefu. Unaona kikohozi hiki wakati mwingine kinaweza kuwa kikavu na ikiendelea kinaweza kuanza kutoa chembe chembe za damu ama hata usaha. Unaona sasa ukiona vitu kama hivyo unaanza kuwa na wasiwasi. Je, ni nini hii imetokea? Ugonjwa huu ukiwa ume affect zile airway kama vile tulivyosema, either unaweza kutokea kwa mapafu ama unaweza kuaffect zile airway, inaenda kiasi cha kuwa mpaka ikaziba ile airway. Maana ile airway ni kama tube, ni kama pipe. Sasa ukimea pale ndani unaweza kufanya nini? Ukaziba ikawa hewa haipiti.
Haipiti.
Mtu akapresent kama mtu anapumu. Mtu anakuja ana shida, anahema kwa shida, anahema kwa shida, unaweza tatizika ukafikiri ni pumu. Kitu cha kwanza mtu kama huyo anakimbilia emergency, kitu cha kwanza anafanyiwa na ikiwa nebulization ya kuweza kufanya nini? Kufungua ile nini aweze apumue vizuri.
Kupumua.
Lakini unaangalia kumbe si nini, si ile pumu watu wanadhania, lakini ni huu uvimbe umekuwa nao kwa muda mpaka umeweza kuziba hii nini.
Okay.
Ugonjwa huu ukiendelea sana kama maradhi aina nyingine ya saratani akiwa amekaa sana kwa mwili, unafanya mtu anafanya nini? Anadhoofika, anapoteza uzito, anakuwa weak. Ugonjwa huu una tabia ya kupenda kwaja kwa nini? Kwa ubongo. Ukija kutaona mtu anapata ile severe headache, yenye hisha meza dawa hapo kwa hapo imenini, na ikiendelea sana mpaka mtu anaanza kufitika. Anaweza kuanza kufitika. Ugonjwa huu unajulikana vile vile kupenda kutembea kwa mifupa. Unaweza pata mtu anapata bone pains, anasikia viungo tu vinamuuma na kwamba viungo vinamuuma. Wakati mwingine inalika mifupa ya uti wa mgongo. Ikalika kiasi ya kuwa ikalemeza ile spinal cord, condition ambayo tunaita hii ni emergency kiupande wetu, tunaita cord compression.
Subhanallah.
Mtu anatakiwa apate matibabu ya haraka sana. Kwa sababu ikifinya pale ile spinal cord, mtu anaanza kupoteza nguvu za miguu ya chini, anakuwa weak, mara mwisho anapoteza nguvu kabisa.
Subhanallah.
Kitu kingine inaweza kutokea kwa wagonjwa wenye maradhi kama haya, kwa sababu hapa unajua mapafu, katikati ya mapafu ni moyo, moyo uko hapo.
Naam.
Huu ugonjwa unaweza kumea, yani kuwa mkubwa kiasi cha kuwa ukaanza kusukuma ile mishipa mikubwa ya moyo, mtu akawa na shida kufanya nini?
Kuuma ule.
Kuhema. Zile damu, ile mishipa inayoregesha damu kwa moyo ikawa inashindwa kurudisha. Unaona mtu uso umefura, pumzi zinamshinda.
Juu, naam.
Hii pia ni aina nyingine emergency tunaita hii superior vena cava syndrome.
Okay.
Maana ile mishipa ya juu yenye inaleta damu kutoka kichwani, kutoka kwa mikono imeshinikizwa, haifikishi ile damu kule kwa moyo. Na hizi ni katika njia ambazo kwamba huu ugonjwa unaweza kufanya nini, unaweza kujitokeza.